Vipi, tatizo gani?
Tatizo la hapa, nilikuwa kwenye msiba wa ndugu zetu Kalanga.
Ndio.
Ulipofika muda wa malaloni, Kalanga wakambeba akiwa na mwanaye akipambanisha kulingana na mambo ya usanii.
Ndio. Ndio.
Kwa jina sijamuelewa tu vizuri. Baada ya hapo,
Sawa sawa. Ndio.
punde si punde ikatokea kutokea, tukaona nyuki wamesambatika mji mzima.
Ndio.
Wakaanza kutuelemea na wakaniuma katika mdomo wangu na kichwa kinauma mpaka sasa hivi.
Lakini mdomo wamekuuma kweli?
Na kweli wameniuma kweli.
Punguza, shusha kidogo hivi maiki. Mpaka hivi sasa unajisikiaje?
Mpaka hivi sasa najisikia mwili unauma.
Ndio.
Kichwa kinauma.
Ndio.
Na hapa nilipo nimepata mkasa nikapoteza simu na mpaka sasa sijaiona, na ninaipigia simu haipatikani. Yawezekana hiyo simu imetoa betri baadaye ikazimika.
Unakuwa naongea na nyuki wana.
Kwa sababu tayari maiti ilikuwa imeshatoka ndani, special kwa kuzikwa na kumuona anayeachiwa urithi ni nani.
Ndio. Ndio.
Lakini baada ya hapo kituko kilichotokea hapo ni nyuki kusambaza watu mpaka dakika hii tuko vichakani yani. Wewe ngopela loka. Pela kisukuba. Bengwe.